Sisi tutakuja kualika mwanasaikolojia ambaye yeye ndo atakwenda kufunguka zaidi, aidha itakuwa ni sawa au si sawa wewe kuwa rafiki na
Mwanasaikolojia. Yes. Kutembea na ex wa rafiki yako. Yaani kuanzisha
kuwa rafiki pia ni hivyo hivyo, kuwa rafiki wa ex wa rafiki yako au kuanzisha mahusiano na ex wa rafiki yako, kama ni sawa au si sawa.
ex wa rafiki yako ya mahusiano. Mm.
Wapo ambao wako kwenye ndoa na ndoa zao zimeenda vizuri, ila wapo ambao walikuja kuingia kwenye matatizo na hata mpaka sasa hivi imewasababisha wengine huenda wako kwenye matatizo, hatujui.
Yes. Yes.
Lakini je, hii huwa inakuwa ni sawa? Na je, rafiki yako alikufesi yeye mwenyewe kukueleza ukweli au ulikuja kuigundua katika hali gani?
Mm.
Kwa sababu anayekuja kukueleza yeye mwenyewe, yani kukufesi kwamba hebu tukae tuzungumze, kuna hali hii imekuja kutokea hivi na hivi, na mimi nimefikia mpaka hapa, hisia zangu ziko hivi.
Yes. Tufanye hili jambo.
Hiyo huwa inaenda ikiwa na utulivu zaidi kwa upande wa wanawake. Kwa wanaume sijui kama pia inaenda hivyo, kwa sababu wanasemaga wanaume wanakuwa ni washikaji zaidi.
Yaani kinachofanyika Tira, ndio maana hata kwa mfano ukiangalia mimi moja kati ya watu ambao siamini zaidi ukaribu na shemeji yangu.
Mm. Mm.
Yaani maana kinachokuja kuwaponza ni pale ambapo mwanamke anapoamini anaweza kuupata ukweli kupitia kwa shemeji rafiki yake. Unajua kuna mashemeji wengine sio marafiki. Yaani kuna mashemeji marafiki.
Mhm.
Ni mtu fulani ambaye yuko naye close sana.
Mm.
So anaamini ana uwezo wa kuupata undani wa mpenzi wake kupitia shemeji ambaye ni rafiki yake. So kupitia ule mwanya ambao wao wanatengenezeana ndio unaweza ukatengeneza hayo mazingira.
Aha. Yeah, kabisa, na ndio inavyokuwa mara nyingi ya.
Umeelewa sijui? Hata kuna ile lugha ya mazungumzo.
Yeah.
Inaweza nikatumia lugha ambayo naamini kwa 100% utaniona mimi ni bora kuliko yule uliokuwa naye. So wako pia mashemeji wa namna hiyo. Na ndio hapo huwa tatizo linapokuja kutokea. So moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi sikiungi mkono.
Upendagi kusogea karibu na mashemeji.
Mimi ushemeji. Ushemeji sitaki.
Lakini huwa I think si kuna mafunzo kabisa kwamba yani ukiwa na shemeji, shemeji abaki kuwa shemeji, mambo yako ya ndani yabaki kuwa ya ndani, yani yasihusishe kila mtu, yani yasiwe huku nje kwa kila mtu.
Sasa hiyo sasa inategemeana Tira.
Ndo tunapokosea.
Ni kwa mfano, nimekupa tu mfano mwepesi. Unajua kwenye hii kitu tatizo linaweza kuwa kwa watu wafuatao.
Mm.
Anaweza kawa tatizo lipo kwa mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano, au mwanaume ambaye yupo kwenye mahusiano, au rafiki ambaye anaitwa shemeji. Umeelewa? Kila mtu anakuwa na mission yake.
Mm.
Shemeji anaweza akawa ndio anamuona yule ni shemeji yangu, lakini anamtamani. Sijui unanielewa? Kumtamani kwake anatumia weaknesses za shemeji yake sasa kumseduce na kumtengeneza aingie kwenye dunia yake. Umeelewa? Lakini wako wengine wana tatizo kwenye mahusiano yao. So kinachopelekea anatafuta solution ya tatizo ambalo lipo kwenye mahusiano yake kwa kumtumia shemeji sasa.
Mm-hmm.
Sasa ndo pale shemeji
Kosa kubwa, kosa moja baya sana,
anapokuja kutumia nafasi yake. Na ndio maana mimi kiukweli,
na hatusemi lakini wote ni wabaya, hapana.
of course sio wote, na ndio maana nimesema mimi sioni kama kuna tatizo kwa sababu ametumia nafasi yake vilivyo.
Yeah.
Yes, kama wewe ulishindwa kutumia nafasi yako vizuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanamke anavihitaji zaidi.
Yeah.
Yako mahusiano ambayo watu yaliendelea zaidi baada ya kuachana. Yaani shemeji aliweza kudumu na shemeji kwenye mahusiano kuliko alivyokuwa na mshikaji.
Mm-hmm.
Yakadumu kwa muda mrefu, mpaka wengine hadi wameingia kwenye mahusiano ya ndoa. Na inawezekana pia wapo wanatusikiliza sasa hivi au wanatuangalia, wanaweza pia kutuachia maoni yao pale. Hiki tunachokizungumza kwa upande wao wanakitazamaje. Lakini maoni ya wadau nadhani tuliyasikia. Kila mmoja alikaa kwenye nafasi yake na alizungumza kwa namna ambavyo yeye analiona swala hili.
Mi nadhani tupate tena kujua mengi zaidi kutoka kwa wadau, kwa sababu masuala kama haya pia huwa yanapelekeaga kwenda kwenye hatua ambayo inakuwa ni hatarishi zaidi.
Yes. Kabisa. Ugomvi, chuki, yeah.
Yes, na sio hiyo tu, vitu vingi sana huwa vinatokea.
Sana.
Aidha kama hata kujeruhiana, inaweza ikawa inatokea hata kupelekana polisi, ikasababisha hata vifo.
Kabisa.
Kwa hiyo sio mambo ambayo tunatakiwa tuyachukulie kirahisi, kwa sababu kuna wale ambao huwa wanapenda pia kulipiza visasi, na kuna wengine wanasema tumemwachia Mungu.
Kabisa.
Kuna mwingine anasema ndiyo, yalikuwa ni makosa yangu, lakini je, Wewe ambaye unaangalia hivi sasa unaichukuliaje?
Iko hivyo.
Tujifunze nini kwamba pale ambapo linatokea tatizo kama hili, je, uchukulie sawa, utafute msaada ama utake kujua kwanza, kwa sababu kuna mwingine atakuelezea ilikuwaje, kwamba kwa nini sio mimi na kwa nini ni yeye, kwa sababu mara nyingi pia huwa zinatokeaga ile kwamba mimi nimeachwa, wewe umechukuliwa tena jumla kabisa, na kwa wazazi kaenda na ameoa.
Yeah. Kashamaliza kila kitu. Na kaoa.
Yes. Kwa hiyo hizo huwa pia zinatokea, alafu zinafanya mtu unaweza kaja ukajikuta unakuwa frustrated, unafanya vitu vingi vya ajabu ajabu.
Yes.
So kwa wadau.
Na mara nyingi pia wewe kuna mitazamo miwili. Even pia hata jamii pia kuna namna ambavyo wanaweza kukutizama mtu namna hiyo.
Yes.
Unaelewa? Na tumeona hapa katikati wako masele, wako watu wa kawaida wamekutana na hicho kitu katika namna moja au nyingine.
Lakini sasa unamzungumziaje yule ambaye anaenda tu na rafiki na rafiki wa ex na wa ex na wa ex na wa ex?
Sasa huyu ana tatizo.
Eh?
Huyu ana tatizo.
Au tumrudishe kwa Shasharif atuambie kuna tatizo.
Itabidi tumrudishe kule. Inawezekana tatizo kwa sababu haiwezekani. Kwani wewe jicho wewe macho una? Kwa nini usitafute wa kwako? Ingia msituni, find wa kwako. Swala wako wengi, pundamilia wako wengi, nyati wako wengi, winda wa kwako.
The XO.